Ambazo mtakazowapatia wananchi zisiwe bambikizi kwa wananchi hawa. Haiwezekani na haitokaa iwezekane mwananchi ambaye ametumia maji ya 20,000 leo namwambia alipie 200,000 kama vile ana kiwanda nyumbani. Haiwezekani. Wasoma mita ambao wanaofanya kazi katika mamlaka zote nchini, unapokwenda kusoma mita ya maji kwa mwananchi lazima umshirikishe, sio uende kinyemela tu unajiandakia tu mwenyewe kwamba hapa unatakiwa ulipie kiasi gani. Haiwezekani, hizo zilipendwa. Kama mwananchi wa Voa unaweza kusoma saa yako mkononi, hauwezi ukashindwa kusoma mita yako nyumbani. Haiwezekani leo msoma mita ukamkadirie maji mwananchi nyumbani. Leo umegombana na mkeo, umegombana na mumeo, hasira zako unataka kumpelekea mwananchi. Nasema hapo utakwama wewe. Nataka nikwambie mkurugenzi, wasoma mita wanaosoma mita majumbani lazima washirikishe wananchi. Hilo sio ombi, hiyo ni kazi ambayo unatakiwa kwenda kuitekeleza. Lakini jambo la pili, tumeona kabisa jitihada ambazo zinafanywa, gharama za maunganisho kwa ajili ya kuwapelekea wananchi maji majumbani lazima zipitiwe ili kuhakikisha wananchi hawa wanapata gharama nafuu ili waweze kupata unafuu wa kuunganisha maji yao majumbani. Lakini eneo lingine, ndugu zangu, kuhakikisha kuwa Watanzania wengi wanapata huduma ya maji safi na salama, hatuna budi kuhakikisha tunalinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji.